Acha ni mtafute Moji. Moji Shortbabaa, inakuwaje bingwa?
Poa sana kaka, vipi inakuwaje?
Fresh sana. Unasema naye Anthony Elam live ndani ya Sasa Radio.
Yes baba, niko fiti kabisa.
Hii show inajulikana kama Vibes.
Yes.
Yaani vibes ndio maana tumekutafuta tu hivyo tu abrupt tu vup, tukakuwa tumeingia.
Ndio mimi kaka baba, niambie baba.
Chapa intro kwanza, chapa intro kwanza tu, acha nianzie hapo. Chapa intro alafu ndio nitasema kitu kingine yote ile.
Ah, okay, alright. Ishoti baba. Yes. Na ukicheki hapa nimetoka sana kauniamini, unaweza sikiza sasa.
Safi sana. Moji Shortbabaa, it's been long bwana. Yaani tujaibonga for a long time, tujabonga buda.
Yes baba.
Lakini umekuwa ukirelease vitu vitamu sana.
Yes baba.
Yaani after ile album yako umekuwa ukirelease vitu baada ya vitu, vitu baada ya vitu.
Yes baba, nimekuwa nikifanya kazi.
Makolabo, makolabo. This time umeamua makolabo sana.
Eh?
This time umeamua ni makolabo tena sana.
Unajua, I don't know, I think nimeweka muziki nyingi kama Moji Shortbabaa, but I think pia mtu poa sana kwa collab. So nikadecide hata some of my biggest songs nimekuwa collaboration. So nimedecide sitajifungia nikiona ndugu yangu ambaye ama tu dada zangu ambazo tunafanya kazi nao wamekuja kuchangamka.
Wow.
Ina mimi nachangamka hiyo design.
Mazee, kwa kolabo by the way unachangamuka sana. Yaani sijui unabwaga unasema let me kill my partner, nihakikishe tu kwamba yani naua kuua yani.
Hata sio hivyo really, unajua I think kutoka kwa kikundi, so nimezoea kuwa na wasee, so I think chemistry inakuwa easier kutoka kwa track na music.
Okay.
So nikasema unajua kuna ile kama bado sijaweza nafanya muziki peke yangu na niko na mingi peke yangu. Na kuna zile zimefanya vizuri kuzitoka tusitumane, unajua wasasoli na zinginezo, lakini kama vingi yeah.
Tuongelee project mpya ambayo imeachiliwa leo hii.
Hii project ni ya mimi Moji Shortbabaa, nimemshirikisha msanii ambaye naamini kazi yake, anaamini na naamini na namwamini yeye mwenyewe. So and ni David Wonder. So nilimuita kuja kwa hii track anibariki na verse na ikapiga na ikakuwa sawa. So tulifanya muziki mwanzo wa mwaka huu na muziki ulikuwa utoke hata mapema, lakini kulikuwa na shida kidogo, but it's finally here man. Mtoto Moji Shortbabaa featuring David Wonder.
Mtoto, yani kitu tamu sana. Unajua wale watu wengine wa dunia wananiambia hapa, kuna watu waliposikia mtoto wakasema Moji Shortbabaa ameamua kuimba kuhusiana na ule mtoto mwingine ama ni mtoto mgani huyo?
Unajua Bible inasema let wale watoto waje kwa Mungu. So the song is about you. It's about mimi namwamini Mungu kama mtoto, kwa sababu Biblia inasema tukuwe na imani kama ya watoto. Watu kuwa na imani sana. Ule mtoto unamrusha juu na ana imani itamshika.
Wow.
Mimi sasa wewe mtu mzima tukijaribu kukuambia tukurushe juu tunakushika, hauwezi kubali. So kama tunaweza kuwa na imani ya mtoto kuwa Mungu atatushika kila wakati, na tukimkosa tutalia, tutaumia. So huo wimbo ambao unaleta ni kama ile creative way ya kusema sisi tuwe kama watoto kwa Mungu, ile tumwamini kama mtoto na tumfuate kama mtoto, na tukimkosa tutalia ama tutaumia.
Safi sana brother. Sasa tuchapie intro ya hii song alafu tuiachie kwa mara ya kwanza kabisa inacheza hapa sasa Radio Vibes.
Nakufuata kama mtoto mtoto, nakuamini kama mtoto mtoto, inakufuata kama mtoto mtoto, nakuamini kama mtoto. Nikikukosa nalia, naumia, nikikukosa nalia, naumia. Watu wangu ni wote Shortbabaa ndani ya Vibes. Right now you have to listen to my brand new jam, Mtoto featuring David Wonder. Ikubariki, request bana, waicheze mara tatu kwa siku. Ila but bless us my brother Anto. Kazi poa unafanya manze.
Safi. Safi sana. Mtoto yake Moji Shortbabaa kwa mara ya kwanza inacheza live ndani ya Sasa Radio. Thank you very much Moji Shortbabaa.
Yes baba.
Have a nice time.
You too.